Nasema cha kutumaini sina. Tusimame. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Amen. Tukae. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kuifikia. Haleluya. Tukiwa watulivu na tukiwa katika amani tele. Jina la Bwana libarikiwe. Na vile vile unafahamu ni jambo zito sana kuondokewa na mchungaji, kuondokewa na askofu, kuondokewa na mjasiriamali, mama ambaye alikuwa karibu na watu wa rika zote pamoja na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna budi kumpa Mungu makofi kwa ajili ya hayo. Ninataka kuchukua nafasi hii, haleluya, kuwaalika rasmi na kuwakaribisha rasmi wageni wote ambao mmekuja kuomboleza na kumshukuru Mungu pamoja nasi katika siku hii ya mama yetu. Haleluya. Ningelipenda kuambia wageni wote waliofika, sema amina. Mlima wa Moto, amani imejaa. Mpe Bwana makofi, glory. Bwana asifiwe sana. Unafahamu tukio lolote linapokuwa limetokea, na hasa tukio kubwa kama hili ambalo limefanya nini, limetokea, ni tukio moja ambalo lilikuja kwanza bila kutarajia. Tukio hili lilikuja bila kufanya nini? Bila kutarajia, na kila mmoja lilimpata kwa shock. Haleluya. Tukienda kwa upande wa watoto kulikuwa na shock kubwa sana. Tukienda upande wa familia, haleluya, upande wa mama na upande wa baba ulipatwa na nini? Na shoko, bumbuazi. Tukija kwenye upande wa watu waliokuwa chini yake kikazi, kulikuwa na shoko. Kukiwa kwenye upande wa makanisa ambayo mama aliyokuwa anayaongoza, yote yalikuwa na shoko. Ni swala ambalo sio jepesi, sema amina. Mtu mwingine anaweza kajiuliza swali, sasa wewe Maboya unasimama kama nani? She was my covenant minister. She was. Watu wengi sana unakuta wanakuwa na wale covenant ministers kutoka Nigeria, wengine kutoka America, wengine kutoka wapi, anakuambia baba yangu mimi yuko huku hivi hivi na hivi, lakini mama huyu hakutaka kuwa na any covenant minister apart from his own country. Na lile agano la kiutumishi ambalo tulikuwa tumeweka nalo, sema amina, hilo ndio lilikuwa limenifanya niwe karibu zaidi pamoja na kumfahamu mama miaka mingi toka Ilala, lakini ile covenant ambayo iliyokuwepo. Na ndio maana sina simu ya mshirika yeyote hapa na sihitaji simu ya mshirika wowote. Huwezi ukaiharibu kazi ya mtu ambaye mmeweka agano. Agano litakuua.
Watu wengi hawaelewi nguvu ya agano. Agano ni kitu kimoja hatari sana. Agano, kuhani Eli alipolivunja lilisababisha yeye na watoto wake wote walikufa siku hii, siku moja. Wengi hatuielewi Biblia vizuri. Ogopa sana kitu kinachoitwa nini? Agano. Ninataka kuambia wageni wote, sema amina. Maneno yote mnayosikia nje hayako ndani ya Mlima wa Moto. Leo hii tumekuja hapa kucelebrate maisha ya mama yetu, na kila mmoja ana jinsi alivyoumia kwa ajili yake. Kinachopambaniwa sasa ni kuweza kuimaintain legacy ya mama, yaani ile heshima yake. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu familia na kanisa wote kwa pamoja wamemlaza mama hapa. Sasa nilikuwa nataka kujaribu kuzungumzia huko pembeni kwa sababu mahafidhina hawachoki kuwepo, watazungumza lolote, sema amina. Na mama hajaliacha kanisa vibaya. Mama yangu huyu amekuwa ni askofu wa makanisa ya Mlima wa Moto, ameacha wachungaji wengi, ana wachungaji wengi nchi nini, nchi nzima. Na ndio maana niliwaambia wakati wa mauti alipotokea, nikasema ya kwamba kipindi hiki cha maombi, cha maombolezo, tuwe na utulivu kwanza, sema amina. Alafu mchakato tuanze baada ya kumaliza maombolezo. Kuna nafasi mbili hapa ambazo zinatarajiwa, ambayo tulisema kanisa lazima liombe sana: nafasi ya mchungaji kiongozi na nafasi ya askofu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Hapo sio mchezo, ni draft moja kubwa sana. We need to seek God. Nataka waumini wote muwe na amani, sema amina. Mama yetu huyu ana wachungaji. Mama yetu huyu, hii ni taasisi kubwa, ina constitution, ina kila kitu ambacho kimekaa. Hatuwezi kusikiza maneno ya mitandao. Na hili sio kanisa la kijiweni, sema amina. Yaani kila mmoja atachumpa, la hasha. Litakwenda kwa sawasawa na mwongozo wa katiba na taratibu zilizopo. Sasa nilitaka tu niwaashirie kusema ya kwamba ninamshukuru Mungu sana, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa utulivu mkubwa ambao familia ya marehemu, haleluya, including biological children, wamekuwa nao katika kipindi chote hiki cha maombolezo. Na ninashukuru vile vile utulivu mkubwa waliokuwa nayo kamati ambayo imekuwa ikiongoza kipindi hiki. Na ninashukuru Mungu kwa utulivu mkubwa wa wachungaji wote wa Mlima wa Moto kwa ujumla wake Tanzania nzima. Tulipotangaza maombolezo haya, maombolezo tuliyatangaza kwa makanisa nini yote, Dodoma, Geza Ulole, kila sehemu. Na kama kuna kanisa lote alikuingia kwenye maombi, basi Mungu atalishughulikia mwenyewe huko. Lakini tulisema makanisa yote lazima tuombe, sema amen. Alafu hatima ya kanisa letu iweze kudumu. Tena hivi sasa unatakiwa liwake mara mbili zaidi, mara mbili zaidi. Hata ningependa kueleza waumini wote mtulie kimya, sema amina. Lipendeni kanisa lenu, iheshimuni madhabahu yenu, sema amina. Na kanisa hili halitayumba, legacy ya mama lazima isimame. Na hakuna chochote ambacho mama ameelekeza au ameandika ambacho hakitaheshimiwa. Lakini msisikilize mambo pembeni, sema amina. Tumwangalie Jehova Shama. Kama kila mmoja atakuwa mzungumzaji, kuna wengine wamejaliwa, sema amina, lakini wengine hawajajaliwa kuzungumza. Tuko hapa ku celebrate. Sasa leo hii Tunasema asante. Nilikuwa najaribu kutoa tafsiri kwa wageni wote, lakini wenyeji wanaelewa kwamba kanisa linaendelea nini, linaendelea vema, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Na leo hii tuko kwenye kucelebrate pamoja na wenzetu ya kwamba tumekubali mama yetu, mchungaji wetu Bishop Gertrude Rwakatare amelala dunia. Na tunapomaliza haya maombolezo haya, tutakuwa na wiki 3 za shukrani, haleluya, wakati michakato midogo midogo ikiendelea ili kuangalia kanisa litaongezeka kwa kasi ya aina gani. Na kitu kikubwa ambacho nitatoa kwa wachungaji wote ni jinsi gani wataweka mikakati ya kuwarudisha wote waliokuwa wamerudi nyuma. Hapo ndipo tarudisha legacy ya mama, sio vinginevyo. Sema amina. Na Mungu atubariki. Kwa maneno machache ninawakaribisha rasmi katika ibada hii ya amani na utulivu. Mungu awabariki sana.
Makofi hayatoshi kwa Bishop Dr. Dunstan Maboya. Makofi hayatoshi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na awabariki sana. Asante Bishop, asante kututia moyo. Huyu ni baba wa pekee ambaye naweza kusema ana heshimu mafuta na kutunza agano walilokuwa wamewekeana na mtumishi wa Mungu. Msiba ulipokuwa unatokea wa mama yetu, yeye alikuwa Bukoba, lakini alipanda ndege akawahi akaja. Tuko naye kwa kila hatua mpaka muda huu. Jina la Bwana libarikiwe. Pigieni basi makofi Bwana Yesu.